Maneno yako matatu unataka uongee. Geukia huku, kamera yetu sisi ipo huku eh.
Dada. Naangalia kamera hii hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashbi Yanga.
Ashbi Yanga, twende kazi.
Ukiingia pale YouTube unaandika Ashbi TZ. Ni hivi? Nataka nikwambie wale ni watani wangu mimi, na ukiacha ni watani, kabla hawajaitwa Simba au Sunderland walikuwa wanaitwa Queen, ndo wakaja wakaitwa Sunderland, ndo wakaja wakaitwa Simba. Alafu nikwambie kitu, siwezi shindana na Queen.
Niambie.
Mimi nimezaliwa mwaka 1933.
Wewe
35. Si ndio hivyo? Yeye kazaliwa miaka hapo hivi. Kwa hiyo mimi ndo Adamu, yeye ndo Hawa. Kwa kuwa hii ndo mechi ya pili, yeye anacheza saa 1 leo. Si ndio hivyo? Ndo mechi ya pili.
anacheza akiwa anajua matokeo yenu.
Yeye akiwa anajua matokeo yangu mimi. Yeye na Karia si ndugu, hatuna shida. Ila kauli yetu ni Da Yanga Afrika, timu iliyozaliwa mwaka 1935, na mpiga yoyote. Na mpiga yoyote. Na hivi nataka nikwambie ukweli kuwa hivi nilimaliza mechi bila kufungwa. Umeona? Nilimaliza mechi bila msimu ulioisha.
Msimu uliopita huo.
Si ndio hivyo?
Ulimaliza ligi.
2020. Si ndio hivyo? Na 21. 2021. Naingia 2022, si ndio hivyo? Na nitaendelea hadi 2023, sifungwi na naendelea. Nataka niwaambie kuna makocha na kuna profesa. Nabi ni profesa, is not a coach brother. Coach, kocha sister. Hapa naongea na Mpenja, naongea na mtangazaji. Assalamu alaikum wa Tanzania. Bwana Yesu wa Tanzania. Leo ni mchezo kati ya Coastal Union na Da Yanga African. Sasa ni hivi, shashinda mbili. Mwambie mtani anakutana na watu wa Bukoba, ajitahidi.
Bukoba Mayele, mimi ndo Fiston Kalala Mayele, Yanga daima mbele mwiko watakaa tu.
Hivyo sister.
Mimi ndo Fiston Kalala Mayele, mama mimi natetema. Sawa kabisa.
Sawa, tetema tuone.
Ya.
Tetema tuone.
Sawa kabisa.
Jamani, hiyo tetema yake mmeikubali hiyo?
Dada, mimi nachotaka kusema ni hivi kwamba mtani wangu alikuwa yuko pale kileleni anasema kwamba kuna baridi. Sisi tumekuja tunakaa pale tunanata na makoti. Tunachowaambia ni hivi, tuko pale hatubanduki, hatubanduki. Nakwambia hivi, na leo wanapigwa mbili hii.
Wapigwe wapi bwana, na hao unaona wako vizuri. Mbona mnawatabiria wenzenu kufungwa tu?
Ha, kocha mwenyewe natabiria, maana wameshaanza. Nakwambia hivi, ile timu ile kocha mwenyewe ameshaanza kusema kwamba sio nani hafai, nani hafai. Ile benchi lote la Simba linaenda kwa mkopo Azam FC.
Haiwezekani bwana.
Na
Benchi la ufundi linaenda kwa mkopo.
linaenda kwa mkopo kama wachezaji wote wenyewe wanasajiliwa. Wageni wachezaji wameingia wageni sasa hivi, mara unaambiwa hawafai. Walikuwa wanafanyaje sasa? Usajili gani huo? Mlete mzungu.
Achana na hizo mambo bwana. Yule ndiye anaitwa Dejan, alafu anaupiga mwingi sana. Shosti, shoga kwa hapa. Sogea kwa hapa shoga yangu. Vipi? Wana wasiwasi wale?
Hatuna wasiwasi, tuna ushindi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sarafina Thomas.
Sarafina, uko vizuri?
Yaani nina amani kama yote, furaha nilionayo sio ya nchi hii. Ni ya Bombardier. Tunataka Azam. Yaani mtakaporusha wekeni habari kwamba Azam wakija tu sisi tunafuta.
Mbona Azam wakija? Mnaona Azam walivyosajili na wao?
Hatuna mchezo, tuna Mayele. Ile ni helikopta ya jeshi mama. Ikikimbia fikisimama hivi ni wanabaki wanarusha tu.
Wala mmefurahi kutetema?
Vibaya sana. Amani amani.
Hamna wasiwasi.
Hatuna shida. Kwanza
Kwanza msimu huu mambo watakuwaje?
msimu huu tunapitia ushindi kama wote bila maulizano, wala hatutaki kingine chochote kile. Ushindi ni wetu, tunajua tu, maana watoto tunaonao wako imara, timu yetu iko hewani.
Shogangu, leo umeshuhudiwa mbunge namna gani?
Mpira yani leo ilikuwa vizuri sana, hakuna kilichoharibika hata kidogo.
Wanasema eti ulikuwa uko nje hata hujaangalia mpira wenyewe.
Hao ni makolo
Subiri. Subiri. Tunathibitisha. Eti kafunga nani na nani? Kwanza magoli mangapi leo amefunga?
mawili,
Nani na nani?
Morrison Mayele.
Bwana kaangalia bwana. Hebu sogea kwa hapa. Kaambiwa na nani? Njoo, njoo.
Tulimwambia huyu, tulimwambia matokeo huku nje, si tulikuwa ndani huku, huyu ameambiwa hapa nje.
Kaambiwa na nani? Wewe kumbe hajaangalia.
Hajaangalia ulapalapa.
Lakini kaangalia game kali leo.
Ameangalia wapi wakati huku nje?
Sasa umeangalia pira iliyopigwa hapa babu kubwa.
Nimeangalia hapo.
Pira babu kubwa eh?
Amepigiwa Yanga mpira sana. Ni kwamba alikuwa yani haja tuna nguvu.
Hata kuongea jamani. Amuoni usajili wa trip hii. Mmemleta mzungu mzungu huko.
Yule mzungu mechi ijayo alo atitikizi tatu.
Jamani sikilizeni. Sikilizeni kwanza. Sikilizeni.
Mimi na ujumbe wangu kwa
Hapa kwenye soka hakuna mambo ya mzungu wala Mwafrika. Kila mtu ana jina lake, au sio? Ana jina lake. Kwa hiyo nyewe tumieni majina ya watu. Hata kama hamjui yule anaitwa Dejan Jojovic.
Anaitwa mzungu.
Haitwi mzungu, acheni. Anaitwa Dejan Jojovic. Sikilizeni sasa.
Kiza nyosha hawa. Nyosha, mna midomo sana. Okanani ile tuliwanyosha tarehe 6.
Tulieni
Muulize Feitoto anamjua Chama.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.